Cha kwanza tu nachotaka kusema ni kwamba jana kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ilikuwa na kikao chake chini ya mwenyekiti Clement Sanga. Kama jina la kamati lilivyo, ilikuwa inapitia matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika kipindi hiki cha ligi zetu zote tatu, ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo matukio yaliyojitokeza yanahusiana na mambo yanayotokea uwanjani ambayo moja kwa moja kamati inafanya uamuzi kulingana na kanuni zinazoendesha ligi zinazohusika. Lakini kuna masuala ya kinidhamu ambayo kamati kikanuni haina mamlaka nayo, kwa hiyo inayapeleka moja kwa moja kwenye kamati ya nidhamu ya TFF. Kwa hiyo tukianza na upande wa ligi kuu ya Vodacom, tulikuwa tuna mechi nambari 67, ilikuwa ni mechi ya Kagera Sugar na Tanzania Prisons. Ni mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Katika mechi hiyo kwanza tumebaini kwamba timu ya Tanzania Prisons kwenye kikao cha awali cha maandalizi ya mechi iliwakilishwa na mmoja wa ofisa kwenye kikao hicho ambaye hakuwa anahusika. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo kamati imetoa onyo kali kwa klabu ya Tanzania Prisons na uamuzi umefanywa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 3 kuhusiana na masuala yanayohusiana na taratibu za mchezo. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo tumebaini kwamba meneja wa klabu ya Prisons huyo anaitwa Erasto Ntaba, yeye wakati mechi inaendelea aliteremka kutoka jukwaani na kwenda kumshambulia kwa maneno mwamuzi msaidizi kwa maana ya fourth official, akimfokea akidai kwamba mwamuzi hayuko makini katika kuangalia mipira ambayo inatoka nje ya uwanja kwa maana ya kuwasimamia ball boys. Lakini kamati kwa kupitia commissioner's report imebaini kwamba madai yake hayakuwa sahihi na hayakuwa ya kweli. Kwa hiyo kwa kutumia kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 inayohusiana na usimamizi wa ligi, kamati imemsimamisha Erasto J Ntaba, na kwa sababu swala lake ni la kinidhamu linapelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya TFF. Kwa hiyo kamati kimsingi imebaini kwamba kwenye orodha ya maofisa wa Tanzania Prisons ambayo iko kwenye bodi ya ligi, huyu mtu ambaye alikaa kwenye benchi kwa niaba ya Erasto Ntaba ambaye ndio meneja hayumo kwenye hiyo orodha. Kwa hiyo imebaini kwamba Ntaba alihudhuria kikao cha pre-match meeting, lakini kwenye bench hakukaa na badala yake akakaa mtu anaitwa Hassan Mtege ambaye kwenye orodha ile ya maofisa wa Prisons ambao wako kwenye bodi ya ligi hayumo. Inawezekana Prisons ishafanya marekebisho lakini haikuifahamisha bodi kama ina ofisa mwingine anayeitwa Hassan Mtege. Lakini katika mechi hiyo hiyo mchezaji wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile alitolewa nje kwa kadi nyekundu na muamuzi kwa kumpiga kiwiko mchezaji wa Kagera Sugar. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni mchezaji huyu amefungiwa mechi 3 na amepigwa faini ya shilingi 500,000. Vilevile tulikuwa tuna mechi namba 69, ilikuwa ni mechi ya Azam na Ruvu Shooting, ilichezwa uwanja wa Azam Complex. Katika mechi hiyo kocha mkuu wa Azam FC Bwana Alestika Sioaba yeye amefungiwa mechi 3 na kupigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kwenda kuwabuguzi waamuzi na kuwalalamikia kwamba hawachezeshi mpira vizuri. Kwa hiyo adhabu dhidi yake imetolewa kuzingatia kanuni ya 40 kanuni ndogo ya kwanza ya ligi kuu ambayo inahusiana na udhibiti wa makocha. Kwa hiyo kwa upande wa ligi kuu ya Vodacom tulikuwa tuna matukio hayo matatu, kwa maana ya tukio moja ambayo limetokea kwenye mechi ya Azam na Ruvu Shooting na matukio mawili ambayo yametokea kwenye mechi ya Kagera Sugar na Tanzania Prisons. Kwa upande wa ligi daraja la kwanza tulikuwa tuna matukio mengi ambayo yamejitokeza. Tukio la kwanza lilikuwa linahusiana na mechi ya African Lyon na Mvuvumwa. Hii timu ya Mvuvumwa imeendelea kama kawaida kuchelewa kuhudhuria kwenye kikao cha maandalizi ya mechi ikiwa na maofisa pungufu. Kwa mujibu wa kanuni, kikao cha pre-match meeting kinahudhuriwa na maofisa wanne wa kila klabu ambao wameainishwa kikanuni. Maofisa hao ni meneja, daktari wa timu, kit manager pamoja na coach. Kwa hiyo hawa walihudhuria wakiwa watatu, na vitendo hivi vya Mvuvumwa vimeonekana kujirudia rudia. Kwa hiyo kamati imeipiga faini ya shilingi 100,000 klabu ya Mvuvumwa Kutokana na kitendo hicho ambacho ni ukiukaji wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 2B, na adhabu imezingatia kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 3 ya ligi daraja la kwanza. Tulikuwa tuna mechi nambari 29. Hii ni mechi ya kundi B ya ligi daraja la kwanza, Polisi Tanzania na JKT Mlale. Kwenye hiyo mechi kit manager wa timu ya JKT Mlale alienda kuwamwagia maji mashabiki wa Tanzania Polisi wakati wakishangilia bao la timu yao. Kwa hiyo kitendo hichi ni kitendo cha utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kamati imemsimamisha kit manager anaitwa Noel Murish, na swala lake limepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa hatua za kinidhamu. Tulikuwa tuna mechi nambari 33, hii ni ya Coastal Union na JKT Mlale. Coastal Union wamepewa onyo kali kwa wao vile vile wamehudhuria kwenye kikao cha pre-match meeting wakiwa na maofisa watatu badala ya maofisa wanne. Kwa hiyo kamati imezingatia kwa sababu ni kosa lao la kwanza, kwa hiyo wamepewa onyo kali na wanatakiwa kujirekebisha. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo JKT Mlale wamepigwa faini ya shilingi 200,000 kwa kutoingia vyumbani wakati wa mapumziko. Kwa hiyo adhabu imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 49. Lakini kwa tuna mechi nambari 28 ya kundi B kati ya KMC na JKT Mlale. Katika mechi hii bodi ya ligi imebaini kwamba timu ya KMC ilimchezesha mchezaji ambaye alikuwa anatumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo inamtaka kukosa mechi tatu, lakini yeye alikwenda kucheza mechi hii akiwa ametumikia adhabu ya mechi mbili tu na mechi moja alikuwa hajaitumikia. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo na kwa mujibu wa kanuni, timu ya JKT Mlale imepewa ushindi wa mabao 3 na pointi 3 katika mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex tarehe 5 ya mwezi Oktoba ya mwaka huu, na matokeo ya mechi hiyo yalikuwa ni sare ya bao 1-1. Kwa hiyo kimsingi kwamba huyu mchezaji ambaye ni nahodha wa KMC anaitwa Stefano Mwasika alipata yeye red card kwenye hiyo mechi ya tarehe 5 mwezi wa 10 ambayo ilikuwa ni kati ya KMC na Mbeya City, sorry, na Mbeya Kwanza, ambapo alimpiga kiwiko mchezaji wa Mbeya Kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni alikuwa anasimama mechi tatu, yeye akasimama mechi mbili afu akaendelea kucheza. Kwa hiyo mechi ambazo kimsingi alitakiwa asimame ilikuwa ni mechi dhidi ya Mufindi United ya tarehe 15 Oktoba ambayo alisimama. Mechi na Polisi Tanzania tarehe 23 nayo alisimama, lakini alitakiwa asimame vivyo na mechi ya JKT Mlale ya Oktoba 30, lakini badala ya kusimama yeye alicheza hiyo mechi. Lakini kwa tuna mechi vile vile namba 31 ya kundi C, hii ni ya Toto Africans na Biashara United. Katika mechi hiyo klabu ya Toto vile vile imepewa onyo kali sababu ilichelewa kwenye kikao cha maandalizi ya mechi, pre-match meeting. Lakini vile vile meneja wa timu ya Toto Yusufu Jumaa amefungiwa miezi miwili na kupigwa faini ya shilingi 200,000. Huyu aliondolewa na muamuzi kwenye benchi kwa kumpinga muamuzi na kumshambulia kwa maneno muamuzi wa akiba. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo kamati imemsimamisha ofisa habari wa Toto Africans Jafet Kasbet Jafet. Yeye anatuhumiwa kwa kumwagia maji mwamuzi, lakini vile vile kumjeruhi kwa kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo amesimamishwa kwa mujibu wa kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 na swala lake limepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa hatua zaidi. Tulikuwa tuna mechi nambari 36. Hii ilikuwa ni mechi ya Transit Camp na Rhino Rangers. Kuna waamuzi wasaidizi wa mechi hii, kuna Jumanne Njige anatoka Mwanza na Bam Birasho kutoka Dodoma. Hawa kamati imewapa onyo kali baada ya kuchezesha mechi hii chini ya kiwango. Kwa hiyo ripoti ya kamishna imewaimplicate kwamba kiwango chao cha uamuzi hakikuwa kizuri. Kwa hiyo adhabu vile vile imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 38 kanuni ndogo ya 5 ya ligi daraja la kwanza kuhusu udhibiti wa waamuzi. Lakini vile vile jambo lingine ambalo limejitokeza, tumefanya marekebisho tena kuhusiana na mechi ya Simba na Lipuli. Mechi ya Simba na Lipuli ilikuwa ichezwe kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya Jumapili tarehe 26 saa 10 kamili jioni, na haya marekebisho tulifanya kutokana na serikali kutuambia uwanja wa Uhuru Na uwanja wa Taifa utakuwa na matumizi kuanzia Novemba 24 mpaka 26. Lakini jana tumepata barua kutoka wizarani ikitueleza kwamba kwa mechi ya Jumapili inaweza ikachezwa kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tumefanya hayo marekebisho. Sasa mechi ya Simba na Lipuli inarudi tena kwenye uwanja wa Uhuru badala ya uwanja wa Azam Complex. Lakini mechi ya Jumamosi ya Young Africans na Tanzania Prisons yenyewe itaendelea kucheza kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hayo ambayo kamati ilikuwa nayo, lakini kikubwa imesisitiza kwenye timu tuzingatie sana kanuni. Ligi inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni